Inawezekana hujamualika.
Kumbure nturatumira, nta muntu uratumira.
Halo.
Turi kumwe.
Halo.
Turi kumwe.
Basi hilo acha niliache leo.
Reka ico cigwa tukireke uno munsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taendelea, masomo yako mengi tu. Mungu ni mwema. Tutaendelea na somo letu
Tugomba tubandanye n'icigwa cacu
la kuzijua siku.
no kumenya iminsi.
Kwa hiyo tunaenda na somo linaitwa Siku ya Jumapili na mambo yake.
Tugiye kwiga ku byerekeye kwa Mungu n'ibikoreka kwa Mungu.
Somo linaitwa Siku ya Jumapili na mambo yake.
Icigwa citwa kwa Mungu n'ibikoreka kwa Mungu.
Nitaenda haraka kidogo
Ndaza kwihuta gatoya
nione kama naweza kumaliza hiyo Jumapili nikaingia Jumatatu.
mbone ko noheza kwa Mungu ninjire no kuwa mbere,
Kwa sababu naona siku zimeshaisha
kuko mbona imisi iza yaheze
na vitu ni vingi.
kandi ivyigwa biracari byinshi.
Maana yake nikifundisha siku hii moja moja,
Nibisobanura ko ninajana n'umunsi umwe umwe
itanigharimu sasa, maana yake nitafundisha siku 5 zilizobaki,
ndashobora kwigisha rero ico cigwa kirashobora guherana n'iminsi 5 isigaye,
wakati mimi nimebakiwa na siku 6 pekee.
kandi jewe nsigaje iminsi 6 yonyene.
Si ni sawa?
Ni byiza.
Kwa hiyo hizi siku 6 nikisema nifundishe siku moja moja
Ninavuga ku cigwa c'umunsi ku munsi
nitatumia siku 5.
ndamara ndakoresha iminsi 5,
Na hii siku moja iliyobaki
kandi umunsi umwe usigaye
itanilazimu kutafuta tu somo moja.
bica biba ngombwa ko ndondera icigwa kimwe.
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hivyo, tutaona
Kubw'ibyo tugiye kujana uku,
nione kama naweza kumaliza hili somo kwa masomo mawili kwa siku moja.
tugiye kwiga rero ku minsi 2 ku munsi umwe.
Alafu tukiweza sasa
Nitwabishobora
kuokoa muda mrefu,
gucungura umwanya muremure,
tutajifunza kuhusu huyu anayejiita Baba wa juu ya Ziwa Liemba.
tuca twinjira kuri uyu yitwa se w'abarozi.
Halo. Ambaye alikuwa hapa Burundi ndio anasema ni kwake.
Avuga ko iwiwe hari ngaha mu Burundi niho aturuka.
Vipi?
Sebarozi, Sebarozi
Anasema hapa nyumbani, hapa ndio nyumbani kwake.
avuga ko ngaha niho muhiriwe,
Huyu nikieleza kidogo au niachane nayo? Nikieleza kidogo, yeye huyu ana makao mengi.
afise ibyicaro byinshi. Rero
Ukiweza kuyadhibiti yote,
ushoboye kubifata byose,
yeye ana makao mengi.
afise ibyicaro byinshi.
Huyu hakuzaliwa Burundi,
Uyu simvukira yo mu Burundi,
alizaliwa Kongo.
avuka i Kongo,
Na mahali pote alipoweka vituo vyake vya kichawi
kandi aho yagiye ashira ibirindiro byiwe by'uburozi
alikuwa na jina tofauti.
yagenda yita amazina atandukanye.
Mahali alikozaliwa
Aho avuka
yeye alijiita Mbeshi.
yise Mbeshi,
Alizaliwa wapi?
Avuka he?
Kuna mji fulani ulipotea.
Hariho igisagara kinaka cakamanganye.
Huo mji uko Kongo.
Ico gisagara kiri muri Kongo.
Huo mji umepotea kwa sasa, haupo.
Ico gisagara carakamanganye, ntakiriho.
Lakini kituo chake bado kipo.
Ariko ikirindiro ciwe kiracariho.
Kwa hiyo ana uwezo wa kutembelea hapo.
Kubw'ivyo aracafise ububasha bwo kuza kugendera aho hantu.
Huo mji uliopotea
Ico gisagara cakamanganye
uko sehemu moja hivi,
kiri ahantu hamwe,
ni katikati ya sijui niseme ni miji au ni vijiji.
sinzi ko novuga ko ari hagati y'ibisagara canke imisozi.
Nadhani hapa kuna watu wanaijua Kongo vizuri.
Ndibaza ko hari abantu bazi muri Kongo neza.
Kuna sehemu sijui ni mji au ni kijiji,
Sinzi ko ari agatumba ku mutumba canke mu gisagara,
mimi sipajui vizuri, sipajui.
je sindahazi,
Lakini nimesoma hizi habari za huyu mtu.
ariko narasomye izi nkuru z'uyu muntu.
Kuna sehemu inaitwa Kigongo, ni kijiji nadhani,
Hari ahantu hitwa Kigongo,
na kuna sehemu inaitwa Makabola.
hakaba n'ahandi hitwa Makobola.
Katikati ya hii miji miwili ndio kulikuwa na mji wake hapo.
Hagati y'ibi bisagara bibiri niho hariho igisagara ciwe yari atuyemo.
Sijajua ni wapi, lakini natamani siku moja nifike.
Sindahamenya, ariko ndifuza kuhagera.
Hapo ndipo alipozaliwa.
Aho nihavuka.
Lakini hakufuata barabara kuja Burundi.
Ariko ntiyazananye n'ibarabara aza mu Burundi,
Yeye alivuka maji.
yajabuse mu kiyaga,
Alipita kwenye ziwa Tanganyika.
yaciye mu kiyaga ca Tanganyika.
Alipovuka kuja Burundi
Amaze kujabuka ariko araza mu Burundi,
akiwa amevaa ushetani kabisa,
yambaye ubudayimoni nyene
akajiita Mubi.
mudi, aca yita mubi.
Mubi. Alivuka maji
Yajabuse mu kiyaga
akatua, akaweka kituo mahali panaitwa Kabezi.
ashara ikirindiro ciwe hano hita mu Kabezi,
Hapo akaweka kituo chake.
aca ashiraho ikirindiro ciwe.
Kwa hiyo akiwa Kabezi anajiita Mubi.
Ari mu Kabezi yitwa Mubi.
Akatoka hapo akaweka kituo mahali pengine.
Avaho ashira ikirindiro handi.
Humo mote ninapotaja kuna vituo vya kichawi.
Aho hose ngenda mvuga hari ibirindiro by'abarozi.
Akaenda sehemu akajiita Mse.
Aja ahandi yitwa Muse.
Hilo eneo ambalo alijiita Mse
Aho hantu yiyise Muse,
ni sehemu moja nadhani kuna mbuga,
ndibaza ko hariho
alafu kuna mto hapo
urubuga, hakabaho n'uruzi
panaitwa Ruvubu,
hitwa Ruvubu.
kwenye mto.
Urwo ruzi rwitwa Ruvubu.
Na pia kuna mto hapo, lakini kuna kamji hapo ameweka kituo chake.
Hakaba hariho urwo ruzi, hakaba hariho n'uwo mutumba yashizeho ikirindiro ciwe,
Na alikuwa na watoto wengi waliotokea hapo.
kandi yari afise abana benshi bavukaho.
Kuna kijiji fulani au mji, sijui ni mji au ni kijiji,
Hari umutumba agatumba runaka
panaitwa Mutoi.
hitwa Mutoyi.
Hapo ndio watoto wake walianzia kuishi hapo, wakasambaa kutokea hapo.
Aho niho abana biwe bahereye kuba, mu nyuma basanzaye bavuye aho hantu.
Hapo Mutoi alizaa watoto wengi.
Aho hantu hitwa Mutoyi ahavyariye abana benshi.
Yeye alikuwa anaishi ndani ya mto huo Ruvubu.
We uwo mugabo yaba mu ruzi rwitwa Ruvubu,
Na ulikuwa ukienda unamuona kama ni kiboko wale.
kandi ugiye muri urwo ruzi wamubona asa n'imvubu.
Hello.
Turi kumwe.
Aliweka kituo chake hapo cha kichawi.
Yashizeho ikirindiro ciwe c'uburozi aho muri urwo ruzi, ameze nk'imvubu.
Akahamia Bukavu,
Yimukira i Bukavu,
akaweka kituo.
ashiraho ikirindiro.
Shetani alimtuma kuweka vituo sehemu mbalimbali.
Satani yagiye amukoresha mu kugenda ashiraho ibirindiro mu micungararo itandukanye.
Alipofika huko Bukavu alijiita Bumaso.
Amaze gushika i Bukavu yiyise Bumaso,
Alijiita Bumaso.
yiyise Bumaso.
Alifika sehemu moja, kituo chake kilikuwa sehemu moja inaitwa Buriba.
Yashese ahantu ikirindiro yari yashize ahantu hitwa Iburiba.
Wanaojua Bukavu wanaweza kuwa wanajua hapo mahali.
Abazi Bukavu barashobora kumenya aho hantu hitwa Iburiba.
Akahama tena
Aca yongera kwimuka
hapo hapo Bukavu, akatoka hapo Buriba
ava i Bukavu ahantu hitwa Iburiba,
akaenda sehemu inaitwa Kalungu
yimukira ahantu hitwa Kalungu.
ndani ya Bukavu hiyo hiyo.
Aho nyene mu gisagara c'i Bukavu ahantu hitwa Kalungu.
Halo.
Turi kumwe.
Akaweka kituo cha kichawi tena.
Ashiraho ikirindiro c'abarozi aho.
Akahama hapo akaenda sehemu nyingine inaitwa Masisi
Yimukaho aja ahandi hitwa Masisi.
ndani ya Kongo nadhani bado.
Naho ni muri Kongo, ego ndiyo.
Hapo Masisi akajiita jina la Lenemo.
Aho i Masisi yita izina rya Lenemo,
Lenemo ndio likawa jina lake.
uko niko yaciye yitwa Lenemo.
Akaweka kituo hapo.
Aho naho hashiraho ikirindiro.
Eneo lenyewe aliloweka kituo
Aho hantu amaze kuhashiraho ikirindiro
ni sehemu fulani hivi, sijui nielezeje, ni ndani ya Masisi.
naho muri Masisi
Kuna sehemu inaitwa Nzulo
hari ahantu hitwa Nzulo.
ndani ya hiyo Masisi.
Aho i Masisi,
Hapo Nzulo kuna sehemu kwenye karibu kabisa na
aho hantu hari ahantu hariho mu micungaro iri hafi y'ikiyaga, ikiyaga ca Kivu.
Ziwa Kivu. Ni sehemu hapo Nzulo, kama unataka kuvuka kuelekea sehemu inaitwa Kalehe.
Aho Mvulo ni hafi ugomba kujabuka ngo winjire i Kalehe.
Kama unatoka Nzulo unataka kuvuka kwenda sehemu inaitwa Kalehe upande wa pili.
Uvuye aho hantu hitwa Mvulo ugomba kwegera ahantu hitwa i Kalehe, ni naho hafi hagati yaho.
Hapo katikati ya ziwa hapo ndio alikuweka kituo.
Aho hagati mu kiyaga niho yashizemo ikirindiro ciwe.
Watu wa hilo eneo la Nzulo
Aba bantu baba muri iyo micungararo ya Nzulo
usiku walikuwa wanaona kama mji huko ziwani.
mu ijoro babona umengo gisagara hari ikindi gisagara kiri mu kiyaga.
Ilikuwa unaweza ukaona, haitokei siku zote,
Urashobora kubibona kandi ntibiba minsi yose,
lakini ukiuona huo mji kuna jambo litakutokea.
ariko ubonye ico gisagara cumenya neza ko ari ikintu uri buhure naco.
Unaona kama mji wa kifahari
Ubona ko ari igisagara ciza,
unaelekea juu ya ziwa.
igisagara ciza kiri hejuru y'ikiyaga.
Akahamia sehemu nyingine,
Yimukira ahandi,
nadhani hii ni ndani ya Rwanda,
ndibaza ko aho hantu hari mu Rwanda.
akajiita Aleppo. Akajiita Aleppo.
Yiyita Aleppo,
Akaweka kituo cha kichawi hapo.
ashiraho ikirindiro c'uburozi aho.
Eneo hilo ambapo alijiita Aleppo
Aho hantu yitiriye Aleppo
ni sehemu ndani ya Rwanda inaitwa Muhanga.
ni ahantu hari mu gisagara cyo mu Rwanda hitwa Muhanga.
Panaitwa Muhanga
Hitwa Muhanga
ndani ya Rwanda.
mu Rwanda.
Halo.
Turi kumwe.
Akahama tena akaweka kituo sehemu nyingine.
Yimuka ashira ikirindiro ahandi hantu.
Lengo lake huu ukanda wote yeye ndio awe baba.
Intumbero yiwe yifuza yifatire kano karere kose aba ariwe yitwa papa.
Akahamia sehemu nyingine akajiita Senga.
Yimukira ahandi hantu yitwa Senga.
Ni ndani ya Rwanda, akajiita Senga.
Aho ni mu Rwanda, yita Senga.
Eneo hilo alilohamia na kujiita Senga
Ahantu yimukiye yita Senga
ni eneo ndani ya Rwanda linaitwa Bugaragara.
ni ahantu hari mu Rwanda, ahantu hitwa Ibugaragara.
Bugaragara ndani ya Rwanda.
Aho ni mu Rwanda, ahantu hitwa Bugaragara.
Akahamia tena sehemu nyingine ndani ya Rwanda hiyo hiyo,
Yimukira ahandi hantu aho mu Rwanda nyene,
akaweka kituo katikati ya maziwa mawili.
ashiraho ikirindiro hagati y'ibiyaga bibiri.
Ziwa moja lilikuwa linaitwa Hago
Ikiyaga ca mbere citwa Hago,
na ziwa jingine linaitwa Kivumba.
ikindi kiyaga citwa Kivumba.
Katikati ya haya maziwa palikuwa na mji wake.
Hagati y'ibi biyaga hariho igisagara caho.
Akavuka akaenda Tanzania,
Acajabuka yinjira muri Tanzania,
akajiita Kisa.
yita Kisa.
Akawepo ndani ya Tanzania
Aba muri Tanzania
sehemu moja inaitwa Omurushaka.
Ahantu hitwa Omulushaka.
Akahamisha tena akaweka kituo sehemu nyingine,
Yimura ikirindiro, yimuka ajanye ikirindiro ahandi hantu,
akajiita Misa.
yitwa Misa.
Ni eneo ndani ya Tanzania linaitwa Lulenge.
Ni ahantu muri Tanzania hitwa Lulenge.
Ni humu sio mbali kabisa na sio mbali na Burundi na Rwanda, ndani ya Tanzania.
Ntihari kure n'u Burundi n'u Rwanda muri Tanzania.
Haya majina aliyojipa
Aya mazina agenda yiyita
ni vituo vikubwa vya kichawi
ni ibirindiro bikomeye rwose by'abarozi.
ambavyo hivyo vinashambulia eneo hili la katikati lote.
Ibyo rero nibyo bitera aba bantu baba muri iyi micungararo yo hagati bose.
Hivi vituo 11
Ibi birindiro 11
ndio vituo vya mwanzoni kabisa,
nibyo birindiro yahereye ku by'intango by'urufatiro,
lakini alikuja kufungua vituo vingine vipya.
ariko yaje kongerezamo ibindi birindiro,
Ni vituo vya kichawi.
ni ibirindiro by'abarozi.
Na huyu jamaa hakuwa binadamu wa kawaida,
Kandi uyu muntu ntiyari umwana w'umuntu asanzwe,
alikuwa ni binadamu jini.
yari umwana w'umuntu w'igice n'ijini.
Yeye ndio anasema ndiyo baba wa uchawi wa eneo hili lote,
Niwe avuga ko ari we se w'abarozi baba muri iyi micungararo yose,
lakini bado anasema nyumbani kwake ni hapa Burundi.
kandi aracyavuga ngo ni imvukira yo mu Burundi.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa huyo nataka tumfahamu.
Uwo rero ngomba ko tumumenya.
Tukimfahamu vizuri
Nitwamumenya neza
ndio tutajua mahali pa kupiga nguvu ya uchawi.
niho tuja tumenya ahantu turi bukubitira inkomezi z'uburozi.
Kuna mfalme wa uchawi duniani.
Hello guys, welcome to this live stream.
Hariho umwami w'uburozi mw'isi.
So in this live stream I will show you how to fix OBS Studio crashing or
Yeye huyo mfalme wa uchawi
Uwo mwami w'abarozi
freezing while you record or stream inside OBS Studio for
ndio anayeombwa na wachawi wote wote.
niwe asengwa n'abarozi bahambaye bose.
programming or playing games. So there is a setting that you can do which I really like in Windows
Anapotaka kufanya uchawi mkubwa
Iyo bagomba gukora uburozi buhambaye
11, in Windows machine. So if you right click and simply go to display settings,
au anapotaka kufanya uchawi mbali sana na miji yao,
canke bagomba gukora uburozi buri kure n'ibisagara byabo,
and right here you will find out there is graphic settings options as well.
huwa wanamuomba huyo mchawi,
So let me just open the zoom it tool here to just zoom
basaba uwo murozi mukuru akomeye, uwo
mfalme wa uchawi duniani.
in on the particular element.
mwami w'abarozi mw'isi.
So if you right click here,
Lakini ndani ya eneo hili
the very first step, just right click, and there you will see this
Ariko muri iyo micungararo
huyu jamaa ameweka mkataba na mfalme wa uchawi duniani
option which is display settings. You need to go to inside the settings, and when you open the settings, just drag down
uwo yashyizeho amasezerano n'umwami mukuru w'abarozi bo mu isi yose,
kwamba wachawi wa eneo hili
and until you find this option here which is graphic settings.
yuko abarozi bo muri iyi micungararo
So go into this graphic settings,
hawaruhusiwi kuomba moja kwa moja kwa mfalme wa uchawi,
batarekuriwe kujabuka ngo basenge umwami w'abarozi mu isi yose,
and after going to this you will see this option here, advanced
wanatakiwa kuomba kupitia yeye.
babanza guca kuri we.
graphic settings. So just go into this option, and here you will see this option
Yaani jina lake litajwe,
Bisobanura ko izina ryiwe babanza kuryatura,
which is hardware accelerated GPU scheduling.
yeye ndio afikishe hayo maombi kwa mfalme.
By default this option will be on.
aba ari we abashikiriza ayo masengesho cyangwa ibyo bisabo byabo umwami mukuru.
So what you need to do is that you need to turn this option off, and this will significantly reduce the
Sasa huyo nataka nimchambue, alizaliwaje,
Uwo rero ngomba ndamudondore ingene yavutse,
lag or freezing that is done in OBS Studio while you record
alizaliwa na nani,
yabyawe nande,
or stream your videos.
kwa lini,
It just need to, by default it will be on, you
byari hari ryari,
tarehe ngapi, mwezi gani,
just need to toggle this setting off.
itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe,
After you do this, you just need to restart your computer, and
madhara yake kwa eneo hili
ingaruka akora muri iyi micungararo,
after that, I personally did it and I am noticing quite a lot of difference.
na jinsi tunaweza
kandi n'ukuntu dushobora kumwiganzira.
And now I am recording or
Unapotaka kudhibiti wachawi Burundi,
Ugomba kuganza abarozi bo mu Burundi,
streaming it inside OBS Studio,
ni vizuri kumjua huyu kwanza,
so it is not
ni ngombwa kubanza kumenya uyu,
kumjua huyu anafanyaje kazi,
umenye ingene akora ibikorwa, abayeho gute,
anaishije, anapokeaje maombi,
yakira gute ibisabisho, ni ryari n'umunsi wahe.
lini na saa ngapi. Itakurahisishia kupiga mchawi unayemjua.
Birakorohereza gukubita umurozi asanzwe usanzwe umenye uzi.
Sasa alika mtu nikwambie huyu mtu ni nani.
Utumire umuntu rero kugira ngo gusobanurire umuntu uwo ari we.
Twende kwenye somo la leo sasa.
Tuje mu cigwa cy'uno munsi rero.
Halo.
Turi kumwe.
Huyu ndio sio mtu wa mchezo.
Uyu maze kuvuga si umuntu asanzwe.
Wachawi wanaombea kwake.
Abarozi basenga we, basenga kuri we.
Nimekutajia hivi vituo,
Nakubwiye dondora bino birindiro,
lakini tutamjua zaidi.
ariko turi bumwigeho rwose.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Tuifahamu siku ya Jumapili.
Tumenye umunsi, reka twige ku munsi wa Mungu.
Siku ya Jumapili inahusika na nini?
Umunsi wa Mungu ujejwe iki?
Kwanza, malaika wa siku ya Jumapili
Umumarayika wo kuwa Mungu
anaitwa Raukayaili.
yitwa Rautayani.
Raukayaili.
Raukayani.
Raukayaili.
Raukayali.
Raukayaili.
Raukayali
Ndio malaika wa siku ya Jumapili.
niwe mumarayika wo kuwa kabiri.
Anahusika na vitu vifuatavyo.
Ajejwe ibintu bikurikira:
Anahusika na mamlaka ya nchi.
ajejwe ubutegetsi bw'igihugu.
Yaani siku ya Jumapili inahusika na vitu hivi.
Uwa Mungu ujejwe bino bintu:
Inahusika na mamlaka ya nchi.
ujejwe ubutegetsi bw'igihugu.
Swala lolote linalohusu mamlaka ya nchi,
Ikibazo cyose cega ubutegetsi bw'igihugu,
rais,
umukuru w'igihugu,
baraza la mawaziri,
inama y'abashikiranganji, abashinga amateka, ingabo,
bunge, majeshi, ndio vinavyohusika siku ya Jumapili.
nivyajejwe kuraba kuwa Mungu.
Jambo jingine ni vyama vya siasa.
Igikurikira araba imigambwe y'abanyapolitike.
Jumapili ni siku ya vyama vya siasa.
Kuwa Mungu n'umunsi w'imigambwe y'abanyapolitike.
Jumapili pia ni siku ya kuona haya.
Kuwa Mungu kandi n'umunsi wo kugira isoni.
Hello?
Turi kumwe.
Aibu.
Ibitetegwe.
Jambo jingine linalohusika na siku ya Jumapili
Ikindi cega kuwa Mungu
ni siku ya uundaji wa vyombo vya moto.
ni umunsi wo kubaza ibicuraranga
Utengenezaji wa vyombo vya moto.
by'umuriro,
Gari, meli, ndege, treni, vyombo hivi vya moto.
imodoka, ubwato, indege, amatere.
Siku ya Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku njema nzuri ya kukutana na wakubwa.
ni umunsi mwiza uhambaye wo guhura n'abategetsi.
Siku ya Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya kupeleka mahitaji yako, yani siku ya kuomba.
ni umunsi wo gusenga. Ufise imitwaro, n'umunsi wo gusengera imitwaro yawe.
Siku ya Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya kupandisha vyeo.
ni umunsi wo kuduza ibyubahiro,
Kupandisha cheo askari.
kuduza icyubahiro ku musirikare.
Hata kama wewe una wafanyakazi wako unaweza ukapandisha cheo.
Nawe ufise abakozi bawe urashobora kubaduza ibiti.
Ndio siku ya ni siku ya kupandisha vyeo.
Ni umunsi wo guhabwa ibiti, wo kuduzwa mu biti.
Jumapili pia ni siku ya vikao na mikutano.
Wa Mungu kandi ni umunsi w'amanama, wo guhura, wo gukora amanama cyangwa amakoraniro.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya mahubiri na kufanya mihadhara, na kufanya mihadhara.
ni umunsi w'ivugabutumwa no gukora biga by'imihazara.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya kupanga mipango ya utajiri.
ni umunsi wo kwiga ku rutonde rw'imigambi ufise yo kuba umutunzi.
Siku ya kupanga mipango ya utajiri.
Ni umunsi wo kwiga ku migambi y'ubutunzi.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya kufanya biashara kubwa kubwa.
ni umunsi wo gukora urudandazwa ruhambaye.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku ya kupeleka jeshi vitani,
ni umunsi wo gutwara ingabo zitonda urugamba,
lakini sio siku ya kupigana.
ariko si umunsi wo kugwana.
Yaani jeshi tu linatakiwa liende tu eneo la vita.
Ingabo zikwiye kuja hano zitonda ku rugamba.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
ni siku nzuri ya kutaka muafaka wa kiserikali au kisheria.
ni umunsi mukuru uriko urarondera icemezo cyo muri leta canke muri sentare.
Yaani serikali inataka ikubaliane na kundi fulani.
Leta igomba igirane amasezerano n'umugwi runaka.
Jumapili pia
Wa Mungu kandi
kwa ujumla Jumapili inahusika na sana na serikali na wakubwa na biashara.
kuwa Mungu cyane cyane hega leta n'ingabo n'abadandaza bakuru bakomakomeye.
Hello.
Turi kumwe.
Sasa tuangalie saa moja moja ya Jumapili.
Reka rero twige ku isaha imwe imwe yo kuwa Mungu.
Siku ya Jumapili
Umunsi wa Mungu isaha imwe
saa 1 ni saa nzuri ya kutimiza nyapo au kiapo au ahadi au nadhiri.
ni umwanya mwiza wo gushitsa indahiro cyangwa isezerano.
Kama umeahidi,
Nimba warasezeranye,
muda mzuri wa kutimiza ni saa 1
ni umwanya mwiza wo gushitsa icyo wasezeranye n'isaha imwe yo kuwa Mungu.
ya siku ya Jumapili. Labda niwaambie kabla sijaendelea.
Kumbure ndababwira iki ntarakomeza.
Watu wa upande usio wa Yesu, upande wa giza,
Abantu bari mu ruhande rw'umwiza rutari mu ruhande rwa Yesu
wanajitahidi sana kufanya vitu kwa wakati.
barinanata gukora icyo bakoze mu mwanya nyawo.
Sisi tuliookoka tu ndio hatuzingatiagi wakati.
Twebwe nitwe tubyirengagiza.
Lakini sikwambii uwe mtumwa wa wakati.
Sindakubwirije ngo ube umuja w'igihe,
Lakini ni vizuri kujua wakati huu wengine wanafanya nini.
ariko ni byiza kumenya ko iki gihe abandi bari mu biki, bariko barakora iki.
Kujua saizi kitu gani kinaweza kufanyika kwa urahisi.
Kumenya ati uyu mwanya ni iki gikwiye gukoreka muri uyu mwanya.
Kwa hiyo ukiona muda huu ni mgumu kufanya unachotaka kukifanya,
Ubonye ko iki gihe kigoye gukora ibyo ugomba gukora,
ujue namna gani ya kujipanga kwa maombi.
umenye ingene ukwiye kwitegura mu masengesho.
Halo.
Turi kumwe.
Watu wasio na Yesu
Abantu badafite Yesu
hawana namna nyingine zaidi, lazima wafuate wakati.
nta kindi, nta bundi bushobozi bafise bubashoboza gukora icyo bagomba badakurikije umwanya.
Sisi sio lazima tufuate wakati.
Twebwe si ngombwa ko dukurikiza umwanya, si ngombwa,
Sio lazima. Lakini ukifuata sio kosa.
ariko ubikurikiye si ikosa, si icyaha.
Lakini ukiona unaweza kufanya jambo zuri wakati mwingine ambao sio wakati wake,
Ariko ubonye ko ushobora gukora ikintu cyiza mu kindi gihe kutari umwanya wacu,
ujue saizi natakiwa niombe sana.
menya ko ibi ngomba gukora muri uyu mwanya binsaba gusenga rwose,
Kwa sababu hili ninalotaka kufanya saizi haliwezekani.
kuko ibi ngomba gukora muri uyu mwanya si wo mwanya wabyo.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Hata wanaoturoga wanazingatia wakati.
N'abaturoga babikorera ku mwanya,
Wanaotutupia mapepo wanazingatia wakati.
abadutera imyako babikora ku mwanya.
Kwa hiyo mimi hata mtu akitaka kugombana na mimi,
Kubw'ibyo umuntu agomba kugwana nanje,
akivurugana na mimi,
ariko aravurugana nanje,
akasema wewe unajifanya utaona sasa.
ariko arambwira ati wowe urigira ndakwereka, utugiye turahigura, uramenya uwo ndi we.
Utanijua mimi nani? Najua tu huyu jambo lake baya atalifanya muda gani.
Ncamenya ati uyu muntu kibi agomba kunkorera agiye kugikora mu mwanya runaka.
Kwa hiyo ule muda mimi nauandaa.
Uwo mwanya rero nca ndawutegura neza.
Sio lazima muda ule niwe macho,
Si ngombwa ko uwo mwanya mba nteramye ndi maso,
lakini naingia kwenye maombi.
ariko nca ninjira mu masengesho nkavuga ati Mwami Yesu,
Nasema Bwana Yesu, huyu mtu anaonekana anakuja,
uyu muntu bigaragara ko anziriye,
na kwa jinsi anavyojua
kandi ingene asanzwe azi uburozi
na jinsi alivyo mchawi,
n'ingene uburozi bwiwe bukomeye buhambaye,
anaweza akaja muda fulani,
arashobora kunzira muri uyu mwanya runaka, ashobora kuza kuri iyi saha runaka,
anaweza akaja saa fulani. Hiyo saa naiteka,
iyo saha nkayifata mpiri, nkayifata mu maboko yanje.
naikamata mkononi mwangu. Hakuna chochote kitakachofanyika saa hiyo
Nta na kimwe kizoshoboka gukoreka muri iyo saha ntarekuye.
bila amri yangu.
Yoyote atakayetaka kufanya jambo lolote juu yangu,
Ugomba kunkorera ikibi cyose muri uyu mwanya,
mimi ndio nimruhusu.
ni jewe nkwiye kumurekurira.
Akifanya baya juu yangu
Are wiyumvira ikibi ku bwanje ntaroranigwe muri uyu mwanya no mu mwanya uwo ari wo wose,
hatafanikiwa kwa saa hii na kwa saa yoyote. Kwa hiyo ninakuwa nimeiweka mkononi hiyo saa.
kuko uwo mwanya wakorera ko ikibi nza nawe wifatiye mu maboko.
Halo, tunalindwa na Yesu.
Turi kumwe, tuzigamwa na Yesu,
Tunalindwa na Yesu.
tuzigamwa na Yesu. Amen.
Tuko salama
Turi impore, turi amahoro mu izina rya Yesu.
kwa jina la Yesu. Unajua kuna kitu huwa nikifikiria kwa Yesu huwa nafurahi sana.
Hari ikintu ndiko ndiyumvira, ndiyo ndiko ndiyumvira kuri Yesu ndanezerwa rwose.
Ndio maana Biblia inasema ukimpokea Yesu unapewa
Alright guys, so I'm going to talk about a problem that I'm constantly having.
Nico gituma Bibiliya ivuga ati uwakiriye Yesu uhabwa ubwenge,
It's when I start a recording on OBS,
Kwa sababu kabla ya kumpokea Yesu
kuko ntarakira Yesu
then the stopping recording time, it's
nilikuwa naona kurogwa ni kitu cha kawaida
nabona ko kurogwa ari ibintu byoroshe rwose,
always like stuck here, dot dot dot. And when I like
na mtu yoyote anaweza kurogwa,
kandi umuntu wese arashobora kurogwa,
right click task manager and in the
kwa sababu hata mtume wa Allah naye alirogwa.
kuko n'intumwa ya Allah yararozwe,
OBS task, the
Alirogwa kabisa
yararozwe by'ukuri birafatwa
recording got corrupted.
na akachanganyika.
So I found a small fix that works for me.
kandi aravangirwa.
I'm pretty sure it's going to work for you too.
Huyo ni mtume wa Allah.
Iyo ni intumwa ya Allah.
So
Sasa ndio unajiuliza maamuma inakuwaje?
if you have this time and this thing happening and you want your video file not get corrupted and
Ukaca wibaza mbega abizera bobo bomera gute nimba intumwa yararozwe?
Mtume wa Allah alirogwa,
you want to get it back, what you can do is
Intumwa ya Allah yararozwe,
akachanganyikiwa,
you're going to click as soon as start
irazazanirwa, iravangirwa,
akawa hajui kuna vitu anavifanya hajui kama amevifanya.
streaming. You're just going to click that. It will do pretty much nothing because you don't have stream key set up or anything.
citangura kuzira akora ibintu ibindi ntimenye ko yabikoze.
So it
Hello.
Turi kumwe, yaravangiwe by'ukuri.
Alichanganyikiwa kabisa. Sasa nikiwa ndani ya Yesu
Ndi muri Yesu rero
nawatangazia wale ambao nilikuwa nao kule
ndamamariza barya twari kumwe hariya,
kwamba mimi sasa sirogwi.
nkababwira ati jewe ubu sinkirogwa, nabo bagatangara rwose.
Na wao wanashangaa sana. Mtume wa Allah alirogwa,
Intumwa ya Allah yararozwe, uyu akavuga ko we atashobora kurogwa, kandi barangerageje rwose, ariko byarananiranye.
huyu jamaa harogwi. Na wamejaribu sana lakini imeshindikana. Halo.
Turi kumwe,
Wameshajaribu sana
bamaze kungerageza go kenshi
na wakashindwa.
baraneshwa,
Na mimi nimekuwa salama kila siku.
kandi jewe nguwe neza, ndi impore ku munsi ku munsi.
Wale niliokuwa nao mpaka leo hawaamini.
Abo twari kumwe mu by'uburozi kugera ino saha ntibabyizera,
Hawaamini kama niko hai au bado naishi.
ntibizera ko nkiri muzima canke nkiriho.
Kuniona wananiona,
Kumbona barambona,
lakini wanasema ni yeye au mzimu wake.
ariko bakavuga mbega niwe canke n'umuzimu wiwe.
Kwa sababu kama angekuwa ni mtu tungekuwa tunampata.
Nimba yari kuba ari umuntu twari kuba tumushobora kumuroga,
Lakini wakiniroga
ariko bariko barandoga
ndio nakuwa na afya zaidi.
niho ncangira amagara meza rwose. Amen.
Ni kama vile wananipa dawa ya kuwa na afya.
Ni nk'uko bampaye umuti wo kugira amagara meza.
Kwa nini Yesu ananipa afya zaidi wakati ninaporogwa?
Kubera iki Yesu ampa amagara meza igihe ndozwe?
Kwa sababu anajua uchawi ukinipata,
Kuko abazi neza ati uburozi bumfashe,
wao watasema unaona sasa Mungu wake yuko wapi?
abaca bavuga ati none urabona rero Imana yakurikiye iri hehe?
Jina la Yesu litakuwa limedhalilishwa.
Izina rya Yesu rizoba rikengeretse.
Lakini wakati huo wakiwa wanafanya uchawi,
Ariko icyo gihe bariko barankorera iby'uburozi
sipati tatizo lolote.
nta kibazo mpura naco.
Maana yake linaweza likaja tatizo la kawaida,
Birashobora kuba nk'ikibazo gisanzwe,
alafu wakafikiri ni uchawi wao umefanya kazi.
bakaca biyumvira ko ari uburozi bwabo bwagize icyo bukora.
Sasa hilo tatizo haliwezi kuja,
Icyo kibazo rero ntigishobora kuza,
kwa sababu likija hilo tatizo hata dogo,
kuko icyo kibazo kije na gitoya
watasema unaona uchawi ule,
baca bavuga ati yafashwe n'uburozi nguwo yarozwe,
wakati lilikuwa ni tatizo jingine tu.
kandi cyari ikindi kibazo gisanzwe.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Namshukuru sana huyu Yesu.
Ndashima cyane uyu Yesu.
Tuendelee.
Tubandanye.
Ukipata nafasi katika hizi siku
Nitwaronka umwanya muri iyi minsi,
nitakuelezea jinsi mtume alivyorogwa.
ndakubwira ukuntu intumwa yarozwe.
Sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa.
Sinzi ko tuzobivuga ejo canke hirya y'ejo hazoza.
Sio somo kamili,
Hoya, si icigwa cuzuye,
nitakueleza uone.
ndakubwira ubimenye.
Halo.
Turi kumwe?
Nitakuonyesha na alichokisema
Kandi ndakubwira n'ibyo yavuze amaze kurogwa.
wakati akiwa amerogwa. Unajua haya maneno
Uraza aya majambo
huwa yanasemwa mpaka huko misikitini.
aravugwa no mu misigiti.
Shida yanasemwa Kiarabu.
Igitangaje canke ikibazo babivuga mu Cyarabu.
Halo.
Turi kumwe?
Sasa tutayaweka wazi
Kubw'ibyo rero tuzobihishura ku mugaragaro,
uone kama mtume wa Mwenyezi Mungu anarogwa.
ubone ko intumwa y'Imana yararozwe.
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Intumwa y'Imana
Wanaiweka vizuri, mtume wa Mwenyezi Mungu.
babivuga neza ati intumwa y'Imana.
Ukiuliza alitumwa lini?
Ugaca wibaza mbega yatumwe ryari?
Alitumwa kwa nani?
Yatumwe kuri nde?
Hawana majibu mazuri.
Nta nyishu nziza zitomoye bafise.
Unamuuliza Kiswahili au Kirundi,
Umubajije mu Giswahili canke mu Kirundi,
anakuletea maneno ya Kiarabu.
aca kwishura mu Cyarabu.
Sasa unajiuliza swali langu na Kiarabu vinahusianaje?
Ukaca wibaza mbega ikibazo namubajije n'Icyarabu bihuriye he?
Hello.
Turi kumwe?
Badala ya kutetea imani,
Ho gusigura ibyo kwizera babisobanure neza,
mtu anatetea kitu kingine kabisa.
umuntu aca avugira cyangwa agasigura ibindi bindi, aca asigura ururimi.
Anatetea lugha. Anambia unajua ili ufaidike lazima uingie kwenye dini ya Allah.
Aturazi kugira uroranirwe ni ngombwa ko winjira mu idini rya Allah,
Kwa sababu ina dini inda Allah al-Islam.
kuko aha kuko uko nyene abivuze.
Hello.
Turi kumwe?
Kwa sababu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kuko idini ry'ukuri imbere y'Ihoraho Imana ni idini rya Isilamu.
Sasa unamuuliza
Ukamubaza
swali langu na maneno ya Kiarabu uliyoweka vinahusianaje?
ikibazo canje n'amajambo y'Icyarabu washizemwo bihuriye he?
Kwani ungeniambia dini ni Uislamu ingekuwaje?
None yo mbwira mu Giswahili iti idini ry'ukuri ari Uwisilamu, none hari ikibazo?
Kwani mpaka useme ina dini inda Allah al-Islam?
Kugera aho ubanza kuvuga ati idini ry'ukuri ni mpaka uba Umwisilamu.
Lakini Uislamu
Ariko Uwisilamu
uliletwa na Muhammad.
bwaza watangujwe na Muhamadi.
Wao wanakuambia Uislamu ulikuja tangu Adam.
Bo bakubwira ati Uwisilamu bwahereye kuba igihe cya Adamu.
Unauliza Adam alikuwa Muislamu?
Ukavuga ati Adamu yari Umwisilamu?
Wanasema ndio.
Ategome.
Na usiite tu Adam,
Kandi ntumwite ngo Adamu, tuvuga ati umuhanuzi Adamu.
sema Nabii Adam. Eti Adam naye alikuwa nabii.
Ati umuhanuzi na Adamu nawe yari umuhanuzi.
Sijui alikuwa anaufanya unabii kwa nani?
Sinzi ko yahanurira nde.
Yaani yeye ndiyo mtu wa kwanza, alafu ni nabii.
Niwe muntu wa mbere ahama yari umuhanuzi.
Hana waumini
Nta bakristo yari afise,
lakini ni nabii.
ariko n'umuhanuzi.
Sasa sema jamani, hivi mnachanganyikiwa?
Ndavuga ati none mwaye mwavangiwe?
Halo.
Turi kumwe?
Mimi huwa nawauliza, Adamu alikuwa nabii?
Jema nama nababajije, mbega Adamu yari umuhanuzi?
Unabii huo aliufanya kwa nani?
Mbega ubuhanuzi yabukorera nde? Yahanurira nde?
Wanakuambia alikuwa nabii, nabii wa Mungu,
Ngo yari umuhanuzi w'Imana.
nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nabi umuhanuzi w'Imana.
Wakati wao wanatuambia
Kandi bo bariko barakwigisha nimba
kila umma, kila jamii
abantu bose canke imiryango yose
tuliwatumia nabii wake.
twagiye tubarungikira umuhanuzi wayo.
Sasa jamii ambayo ilitumiwa nabii Adam ni jamii ipi?
Umuryango rero warungikiwe umuhanuzi Adamu, mbega n'umuryango wuhe?
Alafu anakuambia Uislamu ni unyenyekevu.
Akaca akubwira ati abayisilamu n'abe kwicisha bugufi.
Wakati katika wanaoitwa mitume
Kandi mu bita intumwa,
Muhammad ndio amepigana vita vingi.
Muhammad niwe yari umunyentambara ubugwanyi adasanzwe.
Na Uislamu ulikuja wakati baada ya Muhammad kuwa ameshatumika miaka 10 la yule aliyejiita baba wa juu ya ziwa Liemba.
Kandi ubuyisilamu bwaje Muhammad amaze imyaka 10 ariko arakora. Tuzokwiga kw'ishure rivuga wa wundi
Akiwa katika ile miaka 10 ya mwanzoni
Muri iyo myaka 10 itangura.
yise se w'abarozi.
hajawahi kutangaza dini yake ni Uislamu.
Nta n'umunsi warimwe yari bwamamaze ngo idini ryiwe ari ubuyisilamu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Uislamu umekuja baada ya Muhammad kuhama Maka kwenda Madina.
Ubuyisilamu bwatanguye Muhammad amaze kwimuka avuye i Maka agiye i Madina.
Huko ndiko alikoanza kuita dini yake Uislamu.
Aho niho yatanguye kwitwa ko ari we muntu yatanguje ubuyisilamu.
Kwa hiyo wanatutisha tu.
Kubw'ibyo baratubesha gusa bakaduhenda.
Na kinachofanya watutishe
Kandi igituma badukanga ni Cyarabu.
ni lugha ya Kiarabu. Korani inasema
Korowani iravuga
kad aflaha almu'minun.
kad aflaha al-mu'minun.
Tafsiri sasa. Haleluya.
Amen.
Korani inasema kad aflaha almu'minun allazina fi salatihim khashiun.
Ka Korowani iravuga ati
Ndio hivyo hivyo.
uko nyene
Hakika wamefuzu Waislamu
by'ukuri barigishijwe abayisilamu
ambao katika kuomba kwao
abo mu gusenga kwabo
huwa ni wanyenyekevu.
bo bicisha bugufi.
Wanasema neno Islam
Bivuga ati ijambo Isilamu bisobanura guca bugufi.
maana yake ni unyenyekevu. Lakini Muhammad aliwaita hao Waislamu, hakuwaita Waislamu hapo mwanzo.
Ariko Muhammad we yahamagaye abayisilamu, ntiyabahamagaye ko ari abayisilamu uhereye ku ntango, yabahamagaye yabita muminuni, bivuga ati abizeye.
Aliwaita muuminun, yani walioamini. Walioamini nini?
Abizeye iki?
Mungu wa Maka.
Imana y'Imaka.
Na akasema huwa ni wanyenyekevu.
Kandi aravuga ati baricisha bugufi.
Ametumia neno khashium.
Yakoresheje ijambo ryitwa rashium.
Sasa neno Uislamu na unyenyekevu wapi na wapi?
Mbega ubuyisilamu kuvuga ko ari uguca bugufi bihuriye he?
Hicho ni Kiarabu cha wapi hicho?
Icyo ni cyarabu cya hehe?
Ukiwaambia hicho sio Kiarabu,
Ubabwiye ati icyo si cyarabu,
mna mambo yenu mlioyatunga.
harimo ibintu mwagiye mushyiramo.
Wengine wanasema unajua Korani sio Kiarabu.
Abandi bakakubwira turazi ko Korowani atari cyarabu.
Nani alikwambia Korani sio Kiarabu?
Ninde yakwigisha ko Korowani itari cyarabu?
Anayejua Kiarabu hata kama hana dini, ukimpa Korani anasoma.
Uwuzi cyarabu naho adafise idini, umuhaye Korowani arayisoma.
Ni maandishi tu ya Kiarabu.
Ni ibyanditswe gusa biri byanditswe mu cyarabu.
Sasa hawataki kuyaweka kwenye lugha zetu
Ntibashaka kubishyira mu ndimi zacu kugira badutizimize,
ili kutupoteza, kuona kama umeongea neno la maana sana,
kubona ko mvuze ijambo nyamukuru rwose,
lakini ni neno la ovyo tu.
ariko ni ijambo risanzwe rwose.
Sasa tutakuja kueleza
Turaza gusugura rero ingene intumwa ya Allah yarozwe.
mtume wa Allah alirogwa. Mtakaa vizuri,
Mwicare, mwicare neza,
tutaweka na maandiko,
kuko turatanga n'imirongo,
aya zitakuwepo hapa
haraza kuba ibyanditswe biza gusomwa.
na kuandaa, pengine ni kesho au kesho kutwa
Ndiko ndagutegura kumbure twobijamwo, twobijako ejo canke hirya y'ejo hazoza.
tutakuwa tunaweka weka hivyo,
Tuzogenda tubishiramwo ahabona, tuzogenda tubishira mu cigwa cacu, mu vyigwa vyacu.
tutakuwa tunachomekea chomekea humo. Tutasoma na hadithi za mtume.
Tuzosoma n'imigani y'intumwa,
Halo. Tutasoma hadithi za mtume hapa hapa.
turasoma rero n'imigani y'intumwa aha nyene tuzovyigako.
Tutaenda kwa Kiarabu hivyo hivyo.
Tuzojana kandi dukurikirane mu Cyarabu nk'uko nyene. Ego.
Na natamani siku moja
Kandi ndifuza umunsi umwe aha mu Burundi
hapa Burundi hapa tuwe na mkutano wa wazi.
tuzogire umuhazara wo ku mugaragaro,
Tuwakaribishe mashehe, tuwape na maiki waongee.
tuhamagara abashehe tubahe na mikrofone bavuge. Amen.
Ngoja nitaongea na timu yangu huko,
Ndaza kuvugana n'umugwi wanje hiyo,
niongee pia na wapendwa nyinyi wa Burundi.
kandi mvugane na mwebwe bakundwa b'i Burundi,
Tutafute siku tuweke muhadhara.
turondere igihe tuzotegure umuhazara.
Si ni sawa hiyo?
Mbega ibyo ni byiza,
Kwa sababu tukiongea hivi huku
kuko turiko turabivugira ngaha mu rushengero, bavuga ati bari mu rushengero,
wanasema pale ni kanisani, hawawezi kukuruhusu.
ntibashobora kukurekurira, ngo ntibashobora kukwemera kwinjira kubaza ikibazo.
Sio siku hiyo tutawaruhusu,
Icyo gihe tuzobaha umwanya, tuzoba turi mu rubuga,
itakuwa ni kwenye uwanja. Kama ana kitabu alete,
nimba bafise korowani bayizane,
ana hadithi za mtume alete,
afise iyo migani y'intumwa bayizane,
ana sira za mtume alete,
afise izo zitwa sira z'intumwa bazane,
alafu azisome uwanjani.
kandi azisomere mu rubuga.
Halo.
Turi kumwe? Yego.
Lakini kwa siku hizi hizo baki tutakuwa tunagusia gusia hivyo.
Ariko mu minsi isigaye tuzogenda tubikorako, tugukorako, tumwanyurako gato gato, tumwanye duto duto.
Tutasoma Korani humu.
Tugiye tuzosoma korowani.
Nadhani mchungaji Korani unayo.
Kumbure mungere korowani urayifise, tuzoyisoma hano.
Tutaisoma hapa. Au tunaogopa?
Canke muratinya?
Tunaogopa kusoma hadithi za mtume?
Mbega muratinya gusoma hadisi z'intumwa?
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tutasoma hapa.
Tugiye kubisoma hano,
Tutaijua mbingu ya Waislamu ikoje.
tuzomenya ijuru ry'abayisilamu ingene rimeze,
Tutajua kuna nini.
tumenye twige biba muri iryo juru,
Tutajua swala wanazotakiwa kuswali ni ngapi,
tuzomenya ibisabisho canke amasengesho bakwiye gusenga ni kangahe canke nangahe,
wamezipataje,
bayaronse gute,
thamani ya mwanadamu ndani ya Uislamu.
agaciro k'umwana w'umuntu mu Buyisilamu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu,
Kuko nk'uko Uisilamu uko babivuga,
mwanamke kwenda peponi mpaka mme wake akubali.
umugabo kuja mu ijuru ni mpaka umugabo wiwe bari wamurekurira. Aho
Yaani we mama ukimuuzi mumeo,
ni ukuvuga ko wowe mugore uriko uragora umugabo wawe, aca kugariza amarembo y'ijuru.
anakufungia milango ya peponi. Kwa hiyo inabidi unyenyekee.
Kwa jina la Yesu ni ngombwa ko wicisha bugufi.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa hivi vitu vinataka uwe una mahali pa kuandika.
Aho ibi bintu rero bisabwa kugira ahantu byandika.
Hebu nyoosha pa kuandikia.
Banza mugorore amajenda yanyu ndabe.
No, na wengine hawana.
Walijitahidi kabisa.
Yaani we mama mpaka uende peponi
Wewe mugore kugera aho uzokwinjira mu ijuru ni mpaka umugabo wawe abyemeye.
unahitaji mume wako akubali. Akikasirika moyo wake ukikunjamana,
Ashavuye umutima wiwe ukazinga,
huendi.
ntuwinjira. Aho
Manake inabidi unyenyekee.
ni ngombwa ko uca bugufi.
Alafu we mama,
Nawe mugore,
wa baba wakiwa wanaswali ukikatiza mbele yao umeharibu swala.
abapapa bariko barasenga, uciye imbere y'aho bariko barasengera uba wononye igisabisho cabo.
Eti swala ya Muislamu mwanaume inakatizwa na vitu vitatu.
Ati isengesho ry'umuyisilamu w'umugabo ryononwa n'ibintu bitatu.
Akiwa anaswali kwenye uwanja wa wazi,
Ariko arasengera mu rubuga ahantu hagaragara,
akikatiza mbwa mweusi,
Haciye imbwa yirabura,
swala imeharibika.
Igisabisho kirononekaye.
Akipita tu mbele yake mbwa mweusi,
Haciye imbere yiwe imbwa yirabura,
swala imeharibika hiyo.
Icyo gisabisho kiba giheze, cononekaye.
Akipita mbele yake punda,
Haciye imbere yiwe indogoba,
swala imeharibika.
Isengesho rirononekaye.
Akipita mbele yake mwanamke,
Haciye imbere yiwe umugore,
swala imeharibika.
isengesho ryamaze kononekara.
Mtume akaulizwa, kwa nini mbwa mweusi na sio mweupe wala wa kijivu?
Intumwa ikirabaza ati kubera iki imbwa yirabura, kubera iki itoba imbwa yera canke isa n'uruvuruvu?
Kwa nini iwe punda na sio ng'ombe wala farasi?
Kubera iki yoba indogoba ntibe inka canke ifarashi?
Kwa nini iwe mwanamke na sio mtoto wala mzee wala mwanaume?
Kubera iki biba ku mugore canke ntabe umwana canke?
Akasema hivi vitatu
Avuga ati ibyo bintu bitatu
ni katika alama za shetani.
ngo ni ibimenyetso bya Satani. Yes, ibimenyetso bya Satani.
Ni alama za shetani. Yaani mbwa mweusi ni alama ya shetani,
Imbwa yirabura ni ikimenyetso cya Satani, indogoba ni ikimenyetso cya Satani, n'umugore ni ikimenyetso cya Satani.
punda ni alama ya shetani, na mwanamke ni alama ya shetani. Kwa hiyo mwanamke kuendelea kuwa Muislamu
Umugore kubandanya b'umwisilamu
ni kubahatisha kwenda mbinguni.
ni nk'ukwibakwe ryo kuja mu ijuru.
Yaani unabahatisha bahatisha tu.
Uriko ibakwe, nta cemezo, nta cemezo sana sana.
Huna uhakika. Huna uhakika.
Yes.
Sasa hayo ndiyo yanafanya kuwe na Kiarabu kingi,
Ibyo rero nibyo bituma basobanura mu Cyarabu cyinshi kirekire,
maneno mengi ya Kiarabu,
amajambo menshi y'Icyarabu.
alafu kwenye tafsiri anakutafsiria anavyotaka.
Musobanuro rero agusobanurira ibyo agomba.
Kuna maneno mengine mpaka ni magumu kuyatamka.
Hari yandi majambo ari muri icyo Cyarabu canke muri iyo Korowani nagumye kuvuga canke kwatura,
Yaani magumu kabisa, unajiuliza.
aragumye rwose kugira uyature.
Unasema nikitaka kuyatamka natamkaje?
Ugomba kuyatura uvuga ati mbega nosubiramo mu rurimi rwumvikana.
Ndio maana wanashindwa hata kuyatamka.
Nico gituma bananirwa no kubisobanura.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Mwanamke katika Uislamu ni chombo tu cha starehe.
Mu mugore mu Bayisilamu ni igikoresho gusa cyo kunezerwa.
Na ndio maana ushahidi wa mwanamke mmoja haukubaliki.
Nico gituma n'icemezo canke icabona c'umugore umwe kitemewe.
Yaani kama kuna mtu ameshtakiwa,
Nimba hari umukirego c'umuntu yagiye kuregwa,
kunahitaji mwanaume mmoja tu atoe ushahidi.
hakenewe ko umugabo umwe yoba icabona.
Wakitokea wengine ni kuongezea.
Habaye abandi ni kufa kongereza gusa,
Lakini mwanaume mmoja anatosha kutoa ushahidi.
ariko umugabo umwe arakwiye gutanga kuba icabona,
Lakini mwanamke mmoja haruhusiwi kutoa ushahidi.
ariko umugore umwe ntarekuriwe kuba icabona.
Wanawake wawili hawawezi kutoa ushahidi.
Abagore babiri ntibemerewe kuba, ntibakwiye kuba ibyabona.
Wanawake watatu hawaruhusiwi kutoa ushahidi.
Abagore batatu ntibakwiye, ntibarekuriwe gutanga kuba ibyabona.
Yaani wanawake watatu wakitoa ushahidi
Bisobanura ko abagore batatu babaye ibyabona, ubwo ntibaremegwa, ntibyemewe
bado haukubaliki mpaka wafike wanne.
kugera aho bashika kuri bane.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo wewe ukiwa una mashahidi wako watatu wanawake,
Wewe rero ufise ibyabona by'iwawe bitatu by'abagore,
na mimi nikiwa na shahidi wangu mmoja mwanaume,
jewe nkaronka icyabona kimwe cy'umugabo,
shehe anamsikiliza mwanaume mmoja,
shehe yumviriza umugabo umwe
anasema nyinyi watatu hamjakamilika.
avuga ati mwe batatu ntimuruzura, ntimurakwira.
Wanawake wanakamilika wakiwa wanne.
Abagore kuba ibyabona bakwira babaye bane.
Halo. Haya mambo yangekuwa wangeondoa Kiarabu,
Ibi bintu Korowani iyo bari gukura bayisobanure bakuremo mu Cyarabu,
hakuna mwanamke angebaki kwenye hiyo dini.
nta mugore n'umwe yari kuguma mu Bayisilamu, bose bari guhunga.
Wote wangekimbia.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Na hata Mtume amesema walioko motoni kule wengi ni wanawake.
Kandi n'intumwa yavuze ati abari mu muriro benshi n'abagore,
Na anasema ni kutokuamini kwao
kandi ngo ni ukutizera kwabo
na upungufu wao katika dini.
no kugabanukirwa mu idini.
Hakuna mwanamke ambaye dini yake imekamilika.
Nta mugore yuzuye mu idini canke ashitse.
Somo letu sasa haliishi sasa.
Icigwa cacu rero ni kiri buhere,
Tuendelee.
tubandanye.
Tutakuwa tunagusia gusia kuanzia kesho.
Tuzogenda dukorako ku mayange, duca ku mayange, tuzogenda duca ku mayange tubishira ahabona.
Taweka hapa. Nimeziandaa hadithi za kutosha.
Twarateguye imigani yuzuye.
Nimeeleza siku ya Jumapili saa 1 ni ya kufanya nini?
Navuze umunsi wa Mungu isaha imwe haba habiki
Kutimiza ahadi.
niho bashitsa isezerano.
Saa 2
Isaha 2
ni wakati mzuri wa kutafuta mke
ni igihe ciza cyo kuza kuresha
au kutafuta mume.
canke cyo kurondera umugabo.
Ni saa nzuri ya kuvaa nguo mpya
Ni isaha nziza zo kwambara umwambaro mushasha,
na ni saa nzuri ya kutafuta kazi.
kandi n'umwanya mwiza wo guhiga akazi.
Hiyo ni saa 2.
Aho ni isaha 2.
Kutafuta mke au mume,
Kuza kuresha umugore cyangwa umugabo, kwambara umwambaro musha,
kuvaa nguo mpya, na pia ni saa ya kutafuta kazi.
kandi n'umwanya wo kurondera akazi.
Saa 2 ya siku ya Jumapili.
Saa 2 zo kuwa Mungu.
Saa 3 ya siku ya Jumapili
Isaha 3 zo kuwa Mungu
ni saa nzuri ya kusikiliza hekima za watu wakubwa.
ni umwanya mwiza wo kumva impanuro z'abantu bakuze.
Yaani watu wakubwa wa umri au wa vyeo.
Abantu bakuze canke abanyacubahiro canke abantu bakuze bahumuye.
Ni saa nzuri ya kumpa zawadi mkubwa.
Ni umwanya mwiza wo gushimira umutegetsi cyangwa kumuha akaganuka agashimwe.
Mtu mkubwa kama mkubwa serikalini
Umutegetsi nk'umutegetsi
au mkubwa kwenye kanisa
canke umutegetsi mu rushengero
au mkubwa kwa sababu ya umri wake.
canke umuntu ahumuye.
Halo. Halo.
Turi kumwe, mbega turi kumwe, turiko turajana, turakurikirana.
Tunaenda pamoja. Nilifurahi sana jana.
Ejo naranezerewe.
Jana si ndio ilikuwa Jumapili?
Ejo siho hari kwa Mungu.
Kuna mtu mmoja mkubwa sana alikuwa anapewa zawadi muda huu.
Hari umuntu mu mwakomeye ariko arahabwa agashimwe muri uyu mwanya.
Halo.
Turi kumwe.
Saa 4
Isaha 4
ni saa nzuri ya mauzo
ni umwanya mwiza wo kugurisha, kudandaza.
na ni saa nzuri ya kuingiza mzigo.
Ni umwanya mwiza kandi wo kwinjiza ibyo waranguye.
Mzigo wote mkubwa umetuma mzigo kutoka mahali.
Kumbure watumye umuzigo uvuye ahantu runaka,
Sasa kuingiza mzigo nyumbani
kwinjiza umuzigo rero mu nzu
au kuingiza kwenye mji wako
canke winjiza mu gisagara cawe,
au kuingiza mzigo kwenye duka lako,
canke kwinjiza umuzigo mu ibotike yawe.
saa 4.
Saa 4.
Hizi saa ninazotaja
Aya masaha uko ndiko ndayadondagura
ni ya mchana na ya usiku.
ku murango canke mw'ijoro.
Nikikwambia saa 4 basi ni saa 4 ya asubuhi na saa 4 ya usiku.
Ndakubwiye isaha 4 ni ku murango canke mw'ijoro.
Lakini pia saa 4 hiyo hiyo
Kandi isaha 4
ni saa nzuri ya kustarehe,
ni umwanya mwiza wo kuruhuka, wo kunezerwa.
kuburudika. Saa 5
Isaha 5
ni saa mbaya sana kwa maneno.
ni umwanya mubi ku majambo.
Maneno mabaya
Amajambo mabi
huwa yanaathiri sana saa hii.
arafata akaja mu ngiro kuri uwo mwanya.
Laana ya saa 5 ya Jumapili
Umuvuno wa saa 5 kwa Mungu
huwa inaathiri sana, inaumiza sana.
urafata gose, ufise ingaruka mbi gose.
Laana inashika vizuri hiyo.
Umuvumo ufata neza cyane.
Kwa hiyo jitahidi usilaani watoto wako siku hiyo.
Ugerageze ntukavuma abana bawe kuri uwo munsi.
Saa hiyo saa 5 ya Jumapili hakikisha usilaani laani, mambo yanakuwa mabaya sana.
Wemeze kuwa gatanu kwa Mungu ntuze uravuma kuko bica biba bibi gose.
Saa 5 hiyo hiyo
Uwo mwanya wa saa 5 nyene
ni saa nzuri ya kufunga ndoa.
umwanya mwiza wo gusezerana ubukwe.
Hapana. Saa 5 hii ni saa mbaya ya kufunga ndoa.
Isaha 5 n'umwanya mubi wo gusezerana mu bukwe.
Ukifunga ndoa saa 5 ya Jumapili,
Gize amasezerano y'ubukwe, usezeranye iby'ubukwe saa 5 kwa Mungu,
ndoa hiyo itakuwa mbaya sana.
ubwo urugo ruba rubi.
Lakini kama unaweza kufunga kwa jina la Yesu,
Ariko nimba ushobora gusezerana mu izina rya Yesu, ariko umenye
lakini huo umejua, unasema kwa jina la Yesu nafunga ndoa saa hii saa 5,
uvuge ati mu izina rya Yesu ndasezeranye urugo muri uyu mwanya wa saa 5,
ndoa yangu itakuwa bora sana.
urugo rwanje ruzoba impore rwose.
Usiache kusema kwa jina la Yesu.
Ntureke kuvuga kwatura mu izina rya Yesu.
Muda huu wa saa 5 ya Jumapili
Uyu mwanya wo kuwa saa 5 zo kwa Mungu
ni hatari kutajataja majina ya watu,
nakaga uri kuratura amazina y'abantu,
kuitaita watu, we fulani we, we fulani we, we fulani we.
uhamagara abantu, we naka we, we naka, we naka.
Mapepo huwa yanawavamia wanaotajwa tajwa.
Amadayimoni arafatwa ya mazina uri kuratura.
Hello?
Turi kumwe.
Lakini mtu akikupa jina baya
Ariko umuntu akwise izina ribi
litakudhuru.
rirakugirira nabi.
Yaani kuna mtu ana jina baya,
Hari umuntu yitwa izina ribi
anaendana na jina lake.
akajana n'izina ryiwe.
Sasa ukipewa saa hii saa 5 jina hilo baya,
Urihabwe saa 5 izina ribi,
hilo jina halifutiki,
iryo zina ntirihisha,
unaendelea kuwa nalo
ubandanya urifise,
na utaishi kama hilo jina linavyosema.
kandi uzobaho nk'uko iryo zina bakwise rivuga.
Mtu akikuita mbwa saa hiyo saa 5,
Umuntu wakwise imbwa uwo mwanya wa saa 5
utaendelea kufanya mambo yako kama mbwa mbwa.
uzobandanya ukora iby'iwawe nk'imbwa.
Hello?
Turi kumwe.
Saa 6
Isaha 6
ni saa nzuri ya kuuza na kununua.
ni umwanya mwiza wo kurangura no kudandaza.
Kuuza na kununua.
Kurangura no kudandaza.
Pia saa hiyo hiyo saa 6
Awo mwanya wa saa 6
ni saa nzuri ya kuwatafuta watu wenye elimu,
ni umwanya mwiza wo kurondera abanyabwenge
kupata mawazo yao.
kugira uronke ibyiyumviro byabo.
Yaani unataka ujue jambo,
Ugomba kumenya ikintu,
mtafute mtu mwenye elimu ya hilo jambo unalotaka kulijua.
rondera umunyabwenge w'icyo kintu ushaka kunonosora, umurondere muri uwo mwanya uramuronka,
Ukimtafuta muda huu utampata na atakuwa na nafasi ya kukusikiliza.
kandi aragira umwanya mwiza wo kukumviriza.
Hello?
Turi kumwe.
Watu wenye elimu na maarifa.
Abanyabwenge n'abakamenye.
Saa 7
Isaha 7
ni saa ya kupata ujasiri.
ni umwanya wo kuronka ubushizi bw'amanga.
Saa ya kupata ujasiri wa jambo lililokushinda.
Ni umwanya wo kuronka ubushizi bw'amanga w'ikintu cyakunaniye.
Kwamba umeshindwa kufanya jambo.
Wananiwe no gukora ikintu,
Kila ukitaka kufanya unawaza itakuwaje?
ugomba gukora ikintu ukavuga ati none bizogenda gute, mbega nobishobora gute, naniwe naho.
Nitawezaje? Nikishindwa je? Sasa saa hii saa 7 ndio saa nzuri
Uyu mwanya w'isaha 7 niwo mwanya mwiza
ndio ya kuliendea hilo jambo unaloona litakushinda
wo gukurikira gukora cya kintu wabona ko cyo kunesha,
na utaliweza.
kandi uragishobora.
Hello?
Turi kumwe.
Lakini pia Ni wakati mzuri
Kandi n'igihe cyiza
wa kusuluhisha watu waliogombana.
wo kumvikanisha abantu, ni umwanya mwiza wo guhuza.
Yaani kama wewe unaletewa makundi ya watu au watu wawili waliogombana,
Nimba wewe uri umuhuza ukunda kuzanirwa abantu bafise amatati,
ukiamua kuwasikiliza muda huu,
ugomba kubahuza,
kuna hekima kubwa sana ya kuwasikiliza na kuwaamua.
uraroranirwa rwose mu bwenge uri bukoreshe kugira ubahuze.
Saa 8
Saa 8
ni saa nzuri ya kuongea na watoto wako.
ni umwanya mwiza wo kuganiriza urubyaro rwawe.
Watoto wako saa 8 ya Jumapili wanakusikiliza kwa makini sana.
Abana bawe saa 8 zo kuwa Mungu barakumviriza baguteze yompi rwose.
Hata yule aliyeko tumboni
Na wa wundi ari mu nda
ukimwambia anakusikia.
umubwiye urimuganirije arakumviriza.
Unaweza ukamwambia mwanangu,
Ushobora kumubwira ati mwana wanje akiri mu nda uri kibondo cyiza rwose, uri kibondo cyiza rwose giteye igomwe, uri umukozi w'Imana,
wakati yuko tumboni, wewe ni mtoto mzuri sana, wewe ni mtoto bora, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni msomi.
wewe uri umunyabwenge.
Halo,
Turi kumwe.
natamani umpende Yesu.
Ndakwifurije gukunda Yesu,
Maisha yako uishie kwa Yesu.
ubuzima bwawe uzoherere kwa Yesu.
Una uwezo wa kumwambia
Urafise ubushobozi bwo kumubwira mu isi ya mpwemu rirya jambo ryawe karema.
katika ulimwengu wa roho, lile neno lako litakaa. Watu wasio na Mungu, wale wachawi wanaotamani watoto wao wawe wachawi,
Abantu badafise Imana barya barozi bifuza ko abana babo nabo baba abarozi,
huwa wanawaambia muda huu wakiwa tumboni,
bababwira muri uwo mwanya bari mu nda,
ili atakapozaliwa akakua,
kugira nibavuka bagakura
akitaka kumkabidhi uchawi wasibishane.
agomba kumushikiriza uburozi ntibaze baharirizanye.
Halo.
Turi kumwe.
Saa 9
Isaha 9
ni saa nzuri sana ya kufunga ndoa.
ni umwanya mwiza wo gusezerana urugo,
Ni saa nzuri sana
ni umwanya mwiza cyane
kuliko saa nyingine yoyote
usumba iyindi minsi cyangwa amasaha yandi yose
katika wiki yote.
mu ndwi yose.
Saa 9 ya Jumapili
Kuwa Mungu isaha 9
ndiyo saa ya kufunga ndoa.
ni umwanya wo kubaka cyangwa gusezerana iby'urugo.
Ndoa inayofungwa saa hii
Urugo rwubakwa muri aya masaha,
ndio ndoa bora, ndio ndoa bora kuliko zote.
urugo rusezerana muri aya masaha nirwo rugo ruranirwa rwose gusumba izindi zose.
Saa 10
Isaha 10
ni saa ya kufurahi.
ni umwanya wo kunezerwa,
Ni saa ya kufurahi.
ni umwanya wo kunezerwa.
Ukiandaa kufurahi saa 10,
Uteguye kunezerwa isaha 10 uranezerwa rwose.
utafurahi sana. Hata saa hii ukiandaa sikukuu,
Kandi uyu mwanya uteguye umunsi mukuru,
pengine hata sikukuu ina bado wiki moja,
kumbure uyu munsi mukuru acafise indwi, usigaje indwi yose, kumbure hasigaye iminsi runaka,
bado siku kadhaa, lakini ukiamua saa hii ndio uandae sikukuu,
ariko uhisemo gutegura umunsi mukuru kuri iyi saha,
pengine unaenda kununua mahitaji ya sikukuu,
kumbure ugiye kugura iby'urubanza,
sikukuu hiyo itakuwa nzuri sana.
uwo munsi mukuru uba mwiza rwose.
Au ukiwa unajiandaa kwa kufurahi
Canke witeguriye kunezerwa mu munsi mukuru uwo ari wo wose,
kwa sherehe yoyote, ukiandaa saa 10 ya Jumapili
ubiteguye kwa Mungu saa 10,
itakuwa nzuri sana.
uwo munsi mukuru rwose uteye igomwe.
Saa 11
11 zo kumuhingamo
ni saa nzuri ya mume kumpa zawadi mke wake
ni umwanya mwiza w'umugabo guha agashimwe umugore wiwe,
au mke kumpa mume wake zawadi.
canke umugore aha agashimwe umugabo wiwe.
Zawadi hiyo
Ako gashimwe,
itarudisha upendo ulioharibika.
ako kaganuke kagarura urukundo rwari rwamaze gusanzara, rwari rwamaze kononekara.
Zawadi hiyo itaonekana ya heshima kubwa sana.
Ako gashimwe kagaragara ko gateye igomwe rwose.
Saa 12
12
Ni saa nzuri ya kufanya vitu vina sijui nisemeje. Natafuta lugha nzuri. Inahusika na miti.
Kujanye n'ibiti.
Fanya kitu ambacho kinahusika na mti.
Kora ikintu cyose kijanye n'igiti.
Kama kupanda miti, huo mti utakuwa baraka.
Nimba ari ugutera ibiti, woba umugisha.
Kama kununua chochote kinachohusiana na mti.
Nimba wogura ikintu cyose kijanye n'igiti, ushobora kugura uburiri, uburiri bw'imbaho, imeza,
Unaweza kununua kitanda, kitanda cha mbao, meza. Lakini kwa kuna mti ni mbao, ni mti.
ikintu kiri mu giti.
Usije ukasema unaenda kununua kitanda lakini kumbe ni cha chuma.
Ntuvuge ngo ugiye kugura igitanda ariko cy'icyuma, oya, cy'igiti.
Hapana, ni cha mti. Kama ni kiti,
Nimba ari intebe,
basi kiwe na cha mti, kisiwe kama hicho cha plastiki.
kibe gifise intebe apana nk'ibyo bya plastiki.
Ni saa ya kuhusisha mwanadamu na mti.
Ni mwanya w'umwana w'umuntu n'igiti.
Kununua mbao,
Kugura imbaho,
kununua miti na vitu vyote vya miti, kupumzika chini ya mti, chochote kinachohusika na mti.
kugura ibiti n'ibintu byose bijyanye n'ibiti, kuruhukira munsi y'igiti, ikijyanye n'igiti cyose.
Hello, ni saa 12.
Turi kumwe? Bikoreka 12.
Tumemaliza hapo.
Turarangije aho.
Twende kipengele kingine.
Reka tuyigire mu cigwa kindi.
Tuzungumzie kuhusu mgonjwa.
Reka tuvuge ku ibyerekeye umurwayi,
Saa ambazo mgonjwa anaweza kufa au kupona.
umwanya umurwayi ashobora gupfa cyangwa agakira.
Sasa siku ya Jumapili
Wa Mungu rero,
masaa yamegawanyika katika sehemu tatu.
imyanya igabuye mu bice bitatu.
Masaa yamegawanyika sehemu tatu.
Umwanya ugabuye mu bice bitatu.
Kipindi cha kwanza
Igice cya mbere
ni kuanzia saa 1 hadi saa 4.
gihera saa 1 kugera saa 4.
Hicho ni kipindi cha kwanza.
Icyo ni igice cya mbere.
Kipindi cha pili ni saa 5 hadi saa 8.
Igice cya kabiri isaha 5 kugera saa 8.
Kipindi cha tatu ni saa 9 mpaka saa 12.
Igice cya gatatu ni saa 9 kugera 12.
Sehemu hizi zinaitwa mwanzo wa siku, katikati ya siku na mwisho wa siku.
Ibi bice byitwa intango y'umunsi, hagati y'umunsi n'impera y'umunsi.
Sasa hiyo siku kwa mgonjwa, ikiwa ni mwanzo wa siku,
Iyo minsi rero kurwaye, nimba ari ku ntango y'iminsi,
ambayo imesema ni saa ngapi hadi saa ngapi? Saa 1 hadi saa 4.
isaha 1 kugeza saa 4, isaha 1 kugeza saa 4, uronse amakuru y'umurwayi,
Saa 1 hadi saa 4, ukipata taarifa ya mgonjwa, unatakiwa utoe ufumbuzi, unatakiwa utoe tiba,
babisaba gutanga inyishu canke umufashe mu byo kumuvuza canke umusengere.
unatakiwa umuombee. Kama ni saa 1 hadi saa 4 ya siku ya Jumapili,
Niba byabaye saa 1 kugera saa 4 kwa Mungu,
mgonjwa huyo akiwa mwanaume au mwanamke,
uwo mugore umurwayi akaba umugabo canke umugore,
wagonjwa hao wote watapona.
abarwayi bose barakira.
Halo?
Turi kumwe?
Mwanamke ndio atapona moja kwa moja.
Umugabo ni wakira vuba na vuba,
Mwanamke atapata nafuu kidogo,
umugore aronka mitende gatoya, ntazokira burundu.
hatapona kabisa. Yaani kama alikuwa amelazwa hospitali
Nimba yararyamiye mu bitaro ararekwa,
ataruhusiwa, lakini ule ugonjwa ataendelea kuishi nao.
ariko iyo ndwara azokomeza ayifise.
Anaweza kuishi nao kwa muda mrefu
Arashobora kwibana n'iyo ndwara mu gihe kirekire, canke akabana n'iyo ndwara ubuzima bwiwe bwose, ariko iyo ndwara ntishobora kumuhitana.
au akaishi nao maisha yake yote, lakini ugonjwa huo hakufa kwa ugonjwa huo. Kuna mtu anaweza kuishi na ugonjwa fulani,
Hari umuntu ashobora kubana n'indwara runaka ntimwice canke ntakire.
hauponi wala haumuui. Ndio hii sasa kwa mwanamke.
Nukomeza ku mugore, umugore azogumana n'iyo ndwara ariko azoronka mitende.
Mwanamke atakaa na ugonjwa huo, ila atapata nafuu. Kama ni katikati ya siku,
Nimba ari hagati y'umunsi, bisobanura isaha 5 kugera ku saha 8,
yani saa 5 hadi saa 8, mwanamke na mwanaume wote wanapona.
abagore n'umugabo bose barakira,
Hello? Yaani wanapona bila shida.
bakira bose ata kibazo.
Kama ni kipindi cha mwisho
Nimba ari ku mwanya wo gusozera,
ambayo ni saa 9 hadi saa 12,
ariwo saa 9 kugera 12,
mwanaume atapona
umugabo arakira.
saa 9 hadi saa 12.
Isaha 9 kugera kuri 12,
Ukipata taarifa ya mgonjwa mwanaume
uronse amakuru y'umurwayi y'umugabo arakira.
atapona. Kwa mwanamke imegawanyika sehemu mbili,
Umugore bigabuye kabiri,
saa 9 hadi saa 10
9 kugera 10
na Saa 11 na saa 12.
Na 11 na 12.
Imegawanyika hapo mara mbili.
Nibabigabuwemo kubiri.
Kipindi cha saa 9 hadi saa 10,
Igihe cya saa 9 kugera kuri saa 10,
kama ikiwa mgonjwa huyo ni mwanamke, mwanamke huyo anapona.
nimba ari umugore arakira.
Ni kipindi cha saa 11 hadi saa 12
Ni 11 kugera 12,
ataugua sana.
Azosinzikara rwose.
Ugonjwa utaendelea sana.
Ingwara izomusinzikaza rwose.
Ugonjwa huo utamuua.
Mu nyuma iyo ngwara imwice.
Maana yake ni kwamba siku ya Jumapili, siku yote ya Jumapili, ukipata taarifa za mgonjwa,
Bisobanura yuko umunsi wa Mungu, umunsi wose wa Mungu, uronse amakuru y'umurwayi,
isipokuwa saa 11 hadi saa 12, vipindi vyote hivyo mgonjwa hafi.
atari 11 kugera kuri 12, Umwanya wose umurwayi ntafa.
Ila saa 11 kwenda saa 12
Ariko 11 kuja kuri 12 niwo umugore apfa amaze gusinzikara.
ndio mwanamke anaweza kufa na ugonjwa huo. Saa 11 hadi saa 12.
11 kugeza kuri 12.
Lakini saa zingine zote siku ya Jumapili ukipata taarifa ya mgonjwa, ugonjwa haumuui.
Ariko imyanya yindi yose yo kuwa Mungu, uronse amakuru y'umurwayi, abo barwayi barakira.
Tumemaliza hapo.
Turarangije icyo.
Twende kipengele cha mwisho cha majini ya siku ya Jumapili
Tuje ku cyanyuma ku majini yo kwa Mungu, Nayo n'amajini 9.
ambayo yako 9. Jini la kwanza linaitwa Great King,
Ijini rya mbere yitwa Great King,
yani mfalme mkuu.
umwami mukuru.
Kama ukipata kumuona katika ulimwengu wa roho, atakuwa anaonekana namna hii.
Ushoboye kukibona mu isi y'imwe, Kigaragara uku.
Anaonekana kama mtu mwenye kofia ya dhahabu
Kigaragara nk'umuntu yambaye ingofero y'inzahabu
aliyepanda kwenye dume la simba, simba dume.
Kiri hejuru y'intare y'imfizi.
Hello. Huyo mtu amevaa koti fupi jekundu.
Uyu muntu yambaye ikoti rigufi ritukura.
Ni koti fupi, yani koti ambalo linamuonyesha tumbo, pengine na mgongo kidogo.
Ni ikoti risiga rigaragara n'umugongo wose.
Koti fupi jekundu.
Agakoti nk'akajire gasa n'agahama.
Ni koti lenye kuwaka hivi.
Akajire kakayangana rwose.
Jini wa pili
Ijini rigira kabiri
anaitwa Soshara.
yitwa Soshara.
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 Huyo ni jini wa pili wa siku ya Jumapili.
Iryo ni ijini rigira kabiri kwa Mungu.
Jini huyu
Iryo jini
ukimwona kwenye ulimwengu wa roho anaonekana kwa umbo la namna hii.
uribonye mu isi y'imwemu rigaragara uku.
Anaonekana kama jogoo mwenye upanga kichwani.
Rigaragara nk'isake ifise inkota ku mutwe.
Yaani kuna ile kitu cha jogoo hapa juu kile.
Mbega ntihari ka kantu k'isake aha ku mutwe?
Nafahamu eh? Jogoo ile kuku dume. Ana kitu hapa juu.
Ariko ifise akantu gasongoye ku mutwe.
Sasa kile kitu hapa juu ya jogoo
Ico kiba gisongoye ku mutwe w'isake kiryamye ibubamfu.
kimelala upande wa kushoto. Jogoo huyo anakuwa ni mnene,
Iyo sake iba ari nini, izosi rirerire, amaguru magufi gose.
ana shingo ndefu, ana miguu mifupi sana. Ukimwona ulimwengu wa roho hivyo, huyo ni jini anaitwa Soshara.
Umubonye munsi y'imwe muko, menya ko iryo ari ijini ryitwa Soshaha.
Namba tatu.
Irigira gatatu.
Namba tatu ni jini anaitwa, jini wa tatu wa siku ya Jumapili anaitwa Bogata.
Ijini rya gatatu ryo kwa Mungu ryitwa Bongata.
Bogata.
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 Bogataha.
Lakini ile a weki ule. Unaacha h tu.
Ariko ano ushirako hashe yonyene.
Unaacha ile h ya mwisho Bogata.
Bogata.
Bogata
Bogataha.
ukimwona katika ulimwengu wa roho anaonekana namna hii.
Umubonye mw'isi y'imwe mugaragara uko.
Ni kijana mwenye mavazi ya kifalme.
Ni umusore afise umwambaro w'ubwami.
Kichwani kwake ana ile taji ya kifalme, ile kofia ya kifalme
Ku mutwe wiwe afise ya ngofero y'ubwami,
ya ina rangi ya shaba nyeupe.
igisibo c'ubwami gifise isa gusa n'umuringa cera.
Hello. Huyo anaitwa Bogata.
Uwo yitwa Bogata.
Jini wanne wa siku ya Jumapili anaitwa Arbogata.
Ijini rigira kane ryo kwa Mungu yitwa Arbogata.
Yaani ile Bogata uliyoiweka
Irya Bogata washizeho,
kwa huyu unaweka tu A R.
uyushirako A na R.
Arbogata.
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 Wengine wanamuita Queen of Sky.
Abandi bamwita Queen of Sky.
Queen of Sky.
Queen
Malkia wa anga.
Queen of Sky.
Malkia wa anga.
Umwamikazi w'ikirere.
Au malkia wa mawingu.
Canke umwamikazi w'ibicu.
Au malkia wa mbingu.
Canke umwamikazi w'ijuru.
Arbogata.
Arbogata.
Ukimwona katika ulimwengu wa roho
Mubonye mw'isi y'imwemu asuku.
ana umbo la namna hii.
Anaonekana kama dada mrembo kabisa aliyevishwa kimalkia.
Asa nk'umwigeme mwiza yambaye nk'umwamikazi,
Ana fimbo ndefu ya dhahabu
afise inkoni ndende y'inzahabu imuruta uburebure, ayifashe uko.
imemzidi urefu. Aishika hiyo. Ukimwona dada mrembo katika ulimwengu wa roho aliyeshika fimbo ndefu iliyomzidi,
Ubonye umukobwa umwigeme mwiza w'akaranga afashe inkoni imusumba uburebure, uwo niwe yitwa Arbogata.
huyo ndio anaitwa Arbogata. Jini wa tano wa siku ya Jumapili
Ijini rigira gatanu ryo kwa Mungu
anaitwa Tosobrata.
yitwa Tosobrata.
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 Safi kabisa.
Amen.
Yeye huyu ukimuona katika ulimwengu wa roho
Wanamuye mubonye mu isi y'imwemu
anaonekana kama shuka kubwa ya rangi ya dhahabu.
aboneka nk'ishuka nini igizwe n'izahabu
Ina madoadoa ya rangi kijivu
iri n'utubarabara, utubarabara tusa n'uruvuruvu n'utundi tubarabara tusa n'agahama, kandi utwo tubarabara turakayangana rwose.
na madoadoa mekundu. Nayo madoadoa yanameremeta. Hayo madoadoa ya rangi ya kijivu na mekundu yote yanameremeta, yanawakawaka.
Utwo tubarabara tw'uruvuruvu n'utwo tundi turakayangana rwose.
Jini wa sita wa siku ya Jumapili
Umujini wa gatandatu wo kwa Mungu
anaitwa Mroho.
yitwa Muroho.
Mroho.
Muroho.
Mroho.
Muroho
Ukimwona katika ulimwengu wa roho anaonekana kama fimbo ndefu ya dhahabu.
umubonye mu isi y'imwemu agaragara nk'inkoni ndende y'inzahabu.
Hiyo fimbo imekaa kifalme falme.
Iyo nkoni yicaye nk'iy'ubwami.
Hello?
Turi kumwe.
Ni fimbo ya kifalme ndefu.
Ni inkoni y'ubwami ndende.
Huyo ni Mroho.
Uwo yitwa Muroho.
Jini wa saba wa siku ya Jumapili
Umujini agira kwa Mungu
yeye anaonekana kama dume la simba mwekundu.
igaragara nk'ifyizi
Simba dume mwekundu.
y'intare y'akayaga isagahama.
Jina sijataja. Anaitwa Bordabraco.
Yitwa Bordabrako.
Bordabraco. Bordabraco.
Bordabrako.
Bordabraco.
Bordabrako.
Bordabraco.
Bordabrako.
Safi.
Neza cyane.
Yeye nimesema ni kama simba dume mwekundu.
Navuze ko isa n'intare y'imfizi isa n'agahama,
Ana mkia wa dhahabu.
ifise umurizo w'inzahabu.
Alafu mara chache sana anaweza kuonekana na kwato.
Gake kabaho ashobora kubona yuko afise ukuguru.
Kwa kawaida simba huwa ana makucha.
Mu bisanzwe intare ifise inzara.
Kwa kawaida simba huwa ana makucha.
Mu bisanzwe intare iba ifise inzara.
Kwato anazo kama mbuzi, ng'ombe au ana kwato.
Kuri uwo asa afise ukuguru gushaka gusa kw'ihene. Ikinono cy'iyo ntare kiba gisa n'ikinono cy'ihene.
Hello? Sasa mara chache huyu simba anaonekana kuwa na kwato.
Gake kabaho kigaragara yuko bifise ikinono cy'ihene.
Ni kwato kama za mbuzi au za ng'ombe hivi.
Ikinono gishobora gusa n'cy'inka canke cy'ihene.
Hizo kwato zinaonekana kama zinavuja damu
Kandi ico kinono kigaragara yuko cyota amaraso,
na inaonekana kama miguu ya mbele.
kandi kigaragara muri ayo mano canke muri kinono cy'imbere.
Ukimuona simba wa namna hiyo katika ulimwengu wa roho, ndio huyo anaitwa Bordabraco.
Ubonye intare imeze nk'uko, uwo niwe yitwa Bordabrako.
Jini wa nane wa siku ya Jumapili
Umujini w'umunani kwa Mungu
anaitwa Serlabonche.
yitwa Serabonche.
Serlabonche.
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 Yitwa Serlabonche.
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 Umeipata hiyo? Serlabonche.
Serlabonche.
Kuna H mwisho pale.
Hariho hashe ku nyuma.
Serlabonche.
Serlabonche.
Mwonekano wake katika ulimwengu wa roho
Ishusho yaco mu isi mwemu
ni kama ndege mkubwa.
ni nk'ikinyoni kinini,
Ana manyoya mengi, ana manyoya mengi
igisiga gifise amubi menshi,
na manyoya yake ni ya rangi nyingi nyingi tofauti tofauti.
kandi amabara yayo
Na rangi zake zinapendeza.
amababa yayo moya arahimbagwa, arateye igomwe kuraba.
Manyoya yake yana rangi nyingi za kupendeza
Ayo mubi y'ico gisiga afise amabara menshi kandi ateye igomwe, asa neza,
na zinapendeza kwa sababu zile rangi zimepangwa pangwa vizuri.
kuko ayo mabara yagiye bayatorekanya neza.
Alafu ana kichwa chake sasa. Kichwa chake ni kikubwa.
Umutwe w'ico gisiga ni munini, hagati mu ruhanga harapfuvye.
Katikati yako kwenye uso kimebonyea. Ukimwona ndege wa namna hiyo katika ulimwengu wa roho,
Ubonye inyoni imeze nk'uko mu isi y'imwemu,
huyo ni jini anaitwa Serlabonche.
uwo ni n'umujini yitwa Serlabonche.
Hello.
Turi kumwe.
Jini wa tisa na wa mwisho wa siku ya Jumapili
Umujini w'icenda kandi warangiza amajini yo kwa Mungu
anaitwa Sams Karboa.
yitwa Sams Karboha.
Sams Karboa.
Sams Karboha.
Sams Karboa.
Sams Karboha.
Sams Kuna ni neno linalotegemea. Alafu Karboa.
Yitwa Sams Karboha.
Karboa.
Karboha.
Kuna h mwisho.
Harangiza ko hash.
Karboa.
Karboha.
Karboa.
Karboha.
Sams Karboa.
Sams Karboha.
Huyo ni jini wa 9 wa siku ya Jumapili.
Uwo ni umujini w'icenda kwa Mungu.
Muonekano wake sasa,
Ishusho yaco rero,
yeye ana kichwa na mdomo kama wa mamba.
afise umutwe n'umunwa usa n'uw'inkona.
Tunafahamu mamba
Murazi inkona?
ana muonekano huo,
Uko niko kigomba gusa.
lakini mwili wake
Ariko umubiri waco
kuanzia hapa kwenye shingo kushuka chini
uhereye ku mutwe ukamanuka n'umutumba
ni kama binadamu aliyegeuzwa.
ni nk'umwana w'umuntu wacuriswe.
Yaani mikono ya huyo mtu kama ya huyo kama mtu
Amaboko kigomba gusa n'umuntu ni nk'uko amaguru y'umuntu, amaguru yacu ameze nk'amaguru, amaboko yacu ameze nk'amaguru y'umuntu, amaguru nayo niyo amera nk'amaboko, ni nk'umuntu yacuriswe.
ni kama miguu ya mtu. Mikono yake ni kama miguu ya mtu. Na miguu yake ni kama mikono ya mtu. Ni kama mtu alipinduliwa hivi. Miguu kama mikono na mikono kama miguu.
Amaboko niyo ameze nk'amaguru n'amaguru niyo ameze nk'amaboko.
Na kifua chake kama tumbo la mtu.
Kandi umutumba waco nk'inda y'umuntu, kandi inda yaco
Na tumbo lake ni kama kifua cha mtu.
ni nk'uko ari igikiriza cyangwa umutumba w'umuntu.
Yaani chukulia picha ya mtu amegeuzwa hivi,
Fata nk'ishusho y'umuntu, akarore k'umuntu yacuriswe, akuriyeho umutwe,
alafu ameondolewa kichwa, alafu kimechukuliwa kichwa cha mamba kikawekwa juu.
bafashe umutwe w'inkona bagashyira hejuru, uko niko agaragara.
Ndio anavyoonekana hivyo. Sijui kama nimeeleweka.
Sinzi ko bisobanutse.
Yaani chukulia mtu amegeuza miguu juu kichwa chini.
Fata nk'umuntu yacuriswe.
Alafu hapa sehemu ya makalio yake ndio pana kichwa cha mamba.
Aha rero ku matako niho hariho umutwe w'inkona, umutwe w'inkona.
Kwa hiyo miguu kama mikono, mikono kama miguu, kifua kama tumbo,
Amaguru nk'amaboko, amaboko nk'amaguru, igikiriza nk'umutumba nk'inda, inda nk'igikiriza.
tumbo kama kifua. Hebu tengeneza picha kichwani.
Tuhingura ishusho y'icyo kintu mu mutwe.
Sasa ukimuona wa hivyo, ndio huyo jini wa siku ya Jumapili anaitwa Sams Karboa.
Ukibonye ikibazo gutyo, ni uwo mujini kwa Mungu yitwa Samsi Karboha.
Nimemaliza leo.
Muze turarangije.
Nipe swali kama ipo.
Zana ikibazo, abafite ikibazo niba gihari.
Lete swali kama ipo. Kuna swali kule linatokea mbali kabisa.
Nyarutse ikibazo niba gihari. Ikibazo kizananye kure.
Yesu nashimwe.
Amen.
Amina.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Nari mfise ikibazo kwa majini 9 akora ku munsi wa Mungu.
Nilikuwa na swali kwa ajili ya majini 9 yanayotumika Jumapili.
Nari nifuje kumenya akora iki, akazi afise ya majini 9 ku munsi wa Mungu.
Nilihitaji kujua shughuli za majini 9 ambayo yanafanya kazi Jumapili.
Akora gute ku munsi wa Mungu?
Yanafanya kazi yanatumikaje Jumapili?
Sababu nauliza hiyo swali ni kugira tumenye gisa na zuru watu kama hiyo siku ya Jumapili.
Igitumye mbaza icyo kibazo kugira tumenye igenda gira abantu nabi kwa Mungu.
Amen.
Asante. Haya nimeeleza yanayofanyika Jumapili.
Navuze nadonda ibikoreka kwa Mungu.
Kwa kuanzia saa 1 na nini kinafanyika?
Ndavuga ati kwa Mungu uhereye saa hari ibikoreka, saa 2 ibikoreka kugeza kuri 12.
Kwa saa 2 nini kinafanyika? Mpaka saa 12. Sasa yenyewe huwa yanafanya kulingana na mapenzi ya shetani.
Kubw'ibyo yo yakora bivanye n'ibyo Satani agomba.
Kwa yale
Hanyuma rero
yanafanikisha. Kwa mfano nimeeleza kuna muda mzuri wa ndoa.
nkuko navuze cyane umwanya mwiza wo gusezerana ubukwe, yoyo arashobora kuroranisha amakwe y'abadayimoni.
Yenyewe anaweza kuifanikisha ndoa yao. Halo.
Muri kumwe
Yanaweza kumchukua mwanamke na mwanaume,
arafite gutora umugore n'umugabo,
yakawasaidia wafunge ndoa.
akabafasha kugira basezerane, urwo rugo rukamera neza, ariko badafite Yesu.
Ndoa ikawa bora, lakini hawana Yesu. Yaani wanaishi vizuri kwenye ndoa yao, lakini hawana Yesu.
Babaye neza mu rugo rwabo, ariko badafite Yesu.
Anaangalia tu kwamba huyu akikutana na huyu hawezi kuokoka,
Araba gusa ati uyu bahuye n'uyu bakubakana n'uyu ushobora gukizwa haba namba, ariko mu rugo rwabo bazobana neza.
lakini ndoa yao wataishi vizuri. Anaifanikisha hiyo.
Acarurariza ubwo ayo masezerano.
Kuna muda nimesema ukipewa jina baya linaendelea.
Hari umwanya muto wawe izina ribiri rirabandanya, bobo barababikora kugira iryo zina riroranirwe rishike ku ntumbero yabo.
Wenyewe wanafanikisha ifanikiwe hiyo. Kwa hiyo huna haja kujua watafanya nini na nini.
Ngwakubwira inama uzakorera kumenya ngo badukora ibi n'ibi,
Angalia kwa siku ya Jumapili kuna nini na nini kinafanyika.
werondera ibikoreka kwa Mungu, ati n'ibi bikoreka kwa Mungu, byose byose bibi bikoreka kwa Mungu arashobora kubikora, ariko bikora mu ntumbero za Satani.
Yote hayo wanaweza kuyafanya, lakini kwa mapenzi ya shetani. Malaika yote hayo anaweza kuyafanya.
Marayika ibyo byose arashobora kubikora, ibyo byiza byo kwa Mungu, marayika kwa Mungu arashobora kubikora, ariko mu ntumbero y'Uhoraho.
Hayo yote ya Jumapili, malaika wa Jumapili anaweza kuyafanya, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Na haya majini yanaweza kuyafanya haya yote Jumapili,
Amajini ashobora gukora ibyo byose byo kwa Mungu, ariko mu ntumbero z'abadayimoni.
lakini kwa mapenzi ya shetani. Kwa mfano, kuna muda nimeeleza ni muda wa biashara.
Nk'uko ari umwanya wo kudandaza,
Haya yanaweza kumsaidia mtu akaleta madawa ya kulevya.
ibyo birashobora gufasha umuntu akazana imiti yo kuboreza,
Maana yake hata kamatwa na askari, lakini sasa ameumiza watu.
ntari bufatwe n'abasirikare, mbega nazo baba babaje abantu, azana imiti yo kuboreza.
Ameleta madawa ya kulevya. Hello. Swali jingine.
Iki kibazo, ibibazo ko mbona biriko biriyongera, cyangwa inyishu ziteze ibibazo.
Kama swali kama yaongezeka tofauti na kwanza, au majibu yamezalisha maswali zaidi.
Yesu ashimwe.
Amina.
Ibi bintu biranga amajini kuvuga yuko uko
Haya mambo ya majini
Asa.
Kama gisi anafanana.
Kenshi nkunda kubibona mu mipira y'abantu bo mu masoko.
Wakati mwingi napenda kuiona katika mpira ile wanavaa watu wananunua sokoni.
Ugasanga umuntu yambaye umupira uriko isake kurya bivuze, ugasanga iyo Great King mw'isi mwemu aboneka nk'uwambaye inkofero y'inzahabu ari hejuru y'intare.
Unakuta mtu amevaa, unakuta mtu amevaa mpira wenye kuwa na jogoo. Wanakuta mwingine mwenye juu ya simba ambaye anavaa kofia ya dhahabu.
Ugasanga mbonye umuntu yambaye umupira mwiza, ugasanga hariyo intare ndetse n'umuntu yicaye iyo ntare, ugasanga uyo muntu yambaye umupira mwiza nyine.
Unajikuta mtu barabarani anavaa mpira mzuri. Unakutana pia kwa simba na mtu anakaa juu ya simba. Tena unakutana na mpira mzuri.
Mbega nk'umukristo yambaye uwo mupira uriko ikirango cy'amajini, ko urabona ko twakumbura ko ari ibintu by'amadayimoni.
Kama Mkristo anayevaa huo mpira unayekuwa dalili za majini. Kama Kristo tunaendelea kueleweshwa kwamba vitu vinavyozidisha hayo mapepo.
Mbega hari ingaruka ku mukristo yoba yambaye uwo mupira uriko ikirango cy'ijini,
Je, kuna madhara kwa Mkristo anayevaa mpira kama huo?
ko isi ibinyegeza mu mpuzu twambara?
Kwa maana ulimwengu unaficha katika mapato tunavaa.
Hari igihe ugeze.